Harmonize ameweza kutoa WAPO, lakini WAPO hii bana kama vile inatupa utata sisi, ambapo ameweza kuijibu ile nyimbo ambayo Diamond Platnumz alishirikishwa na Lavalava bado sana. Sasa sisi kwa nini tunasema kwamba amemjibu Diamond Platnumz kwenye baadhi ya mistari ya mwanzo kabisa, kwenye mashairi ya mwanzo kabisa ya wimbo wa hashtag WAPO, ambapo Harmonize amezungumza mambo mengi sana. Kwanza kabisa ameelezea ni jinsi gani ambavyo vile ambavyo vinazungumzwa. Unajua Diamond Platnumz kwenye ile ngoma ambayo alishirikishwa na Lavalava kwenye hashtag bado sana, walifanya tunaweza tukasema matambiko ya kwa namna moja ama nyingine. Kwenye ile ngoma ukisikiliza kuna shairi amesema hivyo kwamba walifanya matambiko ili aweze kuanguka kimziki, yani kama kumchawia ama kumloga kwa namna moja ama nyingine. Na sisi tunafahamu kabisa mtu aliyefanya matambiko kwa kipindi ambacho akachinja ng'ombe alikuwa ni Harmonize na sio mwingine alipoenda kule Mtwara Tandahimba. Lakini sasa yeye Harmonize amekuja kujibu kwa side B kwa kusema ya kwamba tumuombe. Sasa yeye akazungumza sasa kwenye hashtag WAPO ya kwamba tumuombe, unaona tumuombe. Ni kweli kwamba anapitia mengi sana na mengine hata hayafai kuelezeka. Yani watu kiukweli kwa sasa hivi duniani kuna ambao watakuloga usifanikiwe, kuna ambao watakuzungumzia mengi usifanikiwe, unaona kuna ambao watakuwa wanakuchekea wanazungumza ili mradi tu uendelee kuanguka usifanikiwe. Sasa ndicho kitu ambacho Harmonize amekizungumza kwenye hashtag WAPO. Amejaribu kurelate na kumjibu Diamond Platnumz, lakini kwa akili sana isivyo kawaida, kwamba hatukutegemea anaweza kumjibu hivi. Amemjibu hivyo ili basi tuelewe kabisa kwamba ameisikiliza, kumbe wanafuatiliana hawa maana kiukweli si tuna relate hivyo kwamba amemjibu na ameweka wazi kwamba kuna watu wengi ambao watazungumza mambo mengi sana kwenye maisha yako, lakini cha muhimu ni kufocus, kuhakikisha kwamba ukati tamaa, unaendelea kusonga mbele. Basi hapa kiko sahihi, basi hapa natakiwa kukifanya hivi, kwamba yes kimekaa mkao kabisa na kilitakiwa kufanywa hivi. Ndivyo ambavyo sisi tumeona sasa hivi Harmonize. Lakini hakuishia hapo, pia akaja tena juu akaamua pia kuweza kumjibu Diamond Platnumz kwenye yale masuala ambayo kwenye wimbo wa hashtag bado sana ambao Diamond Platnumz ameshirikishwa na Lavalava. Ule wimbo ukisikiliza vizuri basi utagundua kwamba kuna mengi pia pale ndani ambayo yameimbwa ambayo yanamuhusu pia huyo huyo Diamond Platnumz, huyo huyo Harmonize, kwa kuweza kujibiwa kwamba I say kumbe baada ya kumlia demu wake. Maana amezungumza kabisa hapa ya kwamba watasema mengi kwamba anamlia demu wake, imepanda imeshuka imeteremka na mengine mengi ambayo watayazungumza, lakini hayana uhalisia wowote. Harmonize pia hayo ameyajibu kwa sababu yamemfika, tunasema maji yamemfika shingoni, ndio maana amejibu ile ngoma ya bado sana akaileta sasa kwenye WAPO, lakini yeye kwa kuweza kuwajibu tu kisomi zaidi, yani kwa akili, na ndio kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakisema sasa hivi wasanii wakubwa wakubwa walizungumza na kujeja wakasema kwamba sasa hivi mziki wa bongo ni taarabu, yani kwamba unatoa kijembe na mimi nakujibia kijembe. Hata hivyo hamna shida tu, tujibiane tu vijembe, kwani shida iko wapi? Kwa sababu hata taarabu nazo siku hizi hazijafikia sehemu yake. Sasa Harmonize yeye ameweza kuzungumza, ametoa ufafanuzi wake, amezungumza mengi kuhusiana na yale mengi ambayo anayaona kiuhalisia, lakini kuhusiana na yale mengi ambayo Diamond Platnumz pia alizungumza kwenye ile ngoma ambayo alifanya yeye pamoja na Lavalava, hashtag bado sana. Sasa na yeye kwenye hashtag WAPO akaamua basi atoe ya moyoni, azungumze mengi ambayo alikuwa anahitaji kuzungumza, afikishe ujumbe kunako, na sio ujumbe umetufikia. Tumesikiliza ubeti wa pili wa wimbo wa hashtag WAPO, ameweza kumjibu Diamond Platnumz kwa kuzungumza vitu vingi, kwanza kabisa kuhusiana na matambiko, lakini pia kuhusiana na vile ambavyo ana vita vikubwa sana sasa hivi kwenye industry, na hii inakuja upande wa pili. Lakini Diamond akaimba pia kuhusiana na demu wake, na Harmonize pia amewajibia kabisa ya kwamba watasema kwamba demu wako wanamtumia ili mradi tu basi wakuchafulie jina. Ndivyo ambavyo amezungumza, na hii ni kujibu tu ile ngoma ya hashtag bado sana. Ndio maana akazungumza yoyote, akatoa ufafanuzi, na sisi sasa tukaona kabisa it's really hii imekaa kinamna hii hapa aliyozungumza humu ndani yana uhalisia kabisa kwamba kile ambacho kipo sasa hivi tunaona kwenye industry ya music, mambo ya kujajiana, msanii anakuwa anamjaji msanii mwenzake, na vile ambavyo tuliona kwamba Harmonize yeye amesema ameidedicate kwa brothers wake na sisters. Kwani Diamond Platnumz hawezi kuwa brother wa Harmonize? Hawezi kuwa pia moja pia kati ya watu ambao wako nao kitaani wa Harmonize? I say Maswali mengi yasiyokuwa na majibu, lakini sisi tunaamini ya kwamba majibu basi tutayapata very soon. It's not so far. Lakini cha muhimu mimi nimekuchambulia ile ngoma la hashtag WAPO, ambapo Harmonize ameimba vitu vingi sana ndani yake na akasema tumuombee jamani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anapitia vita ambavyo sisi hata hatuwezi kuvikabili na hawezi kusema yote kwenye hadhara kwa sababu mengine hayaelezeki. Na amezungumza mengi akasema kwenye hadhara umuhimu duniani tunakoishi watu wanaweza kukupigia makofi, lakini makofi hayo basi yakawa ya kinafiki kwa namna moja ama nyingine. Cha muhimu subscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification. Mimi ni Tatina wako Ania na bye bye.
Kunjua, sure.
Kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu, ananifahamu pia. Tulikuwa tunafahamiana kabla hajapata mauti. Alikuwa anakaa Mbagala na mimi kipindi hicho nilikuwa naishi Mbagala, tulishakutana, lakini kipindi hicho kabla sijawa Harmonize. Umeona, so ananijua, so hata harakati zangu za muziki wakati naanza anaziona. So mimi naamini he's so happy, lakini ndio hivyo bana, binadamu yuko hivyo.
Yeah.
Na siwezi kucomplain kwa sababu huenda kwa mtazamo wao wamehisi kwamba ni haki yao na mimi nimewaibia. So I never mind, yalopita yamepita.
Sure.
Lakini panapo majaliwa inshallah mimi nitatengeneza nyimbo za Kimakonde za kwangu mimi mwenyewe na zitahit na nitaacha legacy kwa sababu mimi ni Makonde halisi.
Ili bendera ya kusini iendelee ku
Lakini kwa nyimbo za Tongolanga sitaweza kuzifanya kwa sababu zitaniletea matatizo.
I got you.
Zishaniletea tayari.
I got you mzee baba. Kwa kumalizia tunazungumzia kuhusiana na show na vitu kaa hizo, au sio? Hem, zungumza kitu bana na maraia. Hii Safari Radio inasikika kusini mzima, sehemu zote ambazo umeenda. Hem, mwambie kitu kuhusiana na mchongo, the way vile uta happen over there.
Kikweli kama alivyosema meneja Mchopa hapa, mageti sasa hivi yako wazi na stage pamoja na sound ishafungwa tangu juzi. Yaani hamna mambo sasa, mambo sio wanaunganisha speaker, no, hapana. Umeona? So sound takiwa anze kulia tangu asubuhi, lakini kulikuwa na unyunyunyunyu kidogo, tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Unyunyu umekata sasa hivi tuko vizuri.
Ule umekataje wewe benchi la ufundi au?
Mvua ni baraka. Nilikuwa naongea na mzee jana kwa sababu nilipofika, kwa bahati nzuri tulipata nafasi ya kwenda kumsindikiza Ibra kuonana na bibi mkubwa wake. So maeneo ya Lukokoda huko, Shitori, Mauta, tumekuta kuna ukame. Yaani maji yanauzwa, dumu linauzwa sio 500.
500 eh.
Dumu moja inauzwa 500. Ina maana mvua ilivyonyesha, yani watu wameshukuru kama tumekuja na neema yani. Mvua ilivyonyesha. Kwa hiyo you can't complain. It's just God's plan.
Yeah, sure.
Ameleta mvua imenyesha, naona bwana vijana wangu wanataka kufanya balaa, muda huu ameikata. Nenda tukimaliza balaa kesho itaendelea, you never know.
Ya kuntoshi.
Lakini yote ni kheri ya Mwenyezi Mungu, hamna chochote, hamna mambo ya benchi. Mimi siamini kwenye hivyo vitu. Mimi naamini katika kufanya kazi. Nikwambie kitu. Ikiwa mimi nimetoka Dar es Salaam, nikaenda mpaka Masasi kuzindua pale machupa ya Sayona. Katoka Masasi nikaenda Newala, Mahuta. Kutoka Mahuta nikaja mpaka Tandahimba, kufika Mtwara pa usiku. Nimechoka. Alafu nimeamka saa 11 alfajiri na rekodi nyimbo. Yaani nimetoka kurekodi nikaja hapa kwenye interview. Umeona kama tumecheka kama dakika 5 nilikuwa na rekodi.
Yeah.
Means kwamba huwezi kunifanisha na mtu ambaye amelala afa anaamka saa 6.
Afu ana chati.
Afa ana chat yuko Instagram nini na nini.
Afu anataka atoe saa.
Alafu you cannot be the same.
Hawezi.
Kwa mimi naamini ni hard work. Ukifanya kazi utafanikiwa. Achana mambo kwa mambo ya uchawi.
Sure.
Mimi niamke saa 10 nirekodi nyimbo 3. Alafu amka saa 8, saa 9 uende kwa mganga ukaloge, unaona atafanikiwa.
No sana.
Haiwezekani.
Okay, turudi kwenye pointi yetu mara hiyo, waambie kitu kuhusiana na kipande kile pale.
Yeah, man. Me, I'm so excited. Yani kikweli, yani I cannot even explain, man, because wherever you go, hamna place ambayo unasikia raha kuperform. Hamna place ambayo unasikia raha kuperform kwenye hii dunia kama Nangwanda sijaona Mtwara. Kwa sababu